Katwini. We shoshi wa Katwini.
Yeah. Nini ni mume wangu jamani? Maisha haya.
Unaona? Nimepita hapo nimeona sufuria umemwaga maji. Haya, niletee chakula.
Habari ya asubuhi mume wangu.
Maneno unaniambia maneno ya salamu ya nini? Kwani nimekuwa mwanahabari ndio kila siku asubuhi unataka nikiamka na kusalimiana? Kwani nitashindana tu kila siku naamka na kusalimia? Ah, ewe chaumbe si yakulia. Kuja unipatie chakula. Kwa sina hako.
Salamu ni muhimu mume wangu. Si mtu hata hujibu salamu basi ndio uitishe chakula.
Ona, mimi leo sijaamka tukuje tukumbane na wewe. Nimeamka nikasikia kwa joint, sina nguvu. Please, kuja unipatie ugali nikule. Ah.
Mume wangu nilikwambia hiyo pombe iache. Pombe iache hiyo pombe. Jana umekuja nikakuwekea chakula hukula. Hivi unaamka, acha nikakupikia chai basi. Nenda.
Ah, niletee ugali. Nakula ugali kwanza. Hata mimi maneno ya chai usiniweke hapo. Kendi ya busuma. Nakula ugali.
Jamani, kukuolewa si kuna shida. Kuolewa kuna shida jamani. Maana utavumilia mambo hata pengine mengine hata unatamani utoroke. Ni vile tu nimezeeka.
Wewe unataka nikupombeleze mpaka saa ngapi? Unataka nikupombeleze chakula mpaka saa ngapi?
Ah, wewe na hebu acha, kwani unanibembeleza? Mimi nilikuwekea mwenyewe chakula pale jana. Pombe limekuja kwa kichwa alafu unaanza kuletea mimi. We! Mwanamume makelele kila siku. Sijui hata yuataka nini. Mimi tabia zako sizitaki. Na huyo mzee nani Bakari sitaki kunywa naye pombe. Maana kuna
Utafanya hivi unidunge macho. Utafanya hivi unidunge macho.
kelele tu.
Hata nilifanya makosa sana kukuoa wewe. Kulikuwa wasichana tu wengi wa rika yangu wenye hata ningeoa. Ona mie nera. Angalia mahali pesa nilijiweka. Hata kina Victor walikuwa wananiambia, huyu wachana na yeye. Hao wasichana wa brown. Haya.
Wanawake, si ungeoa basi ukawaleta.
Leta ugali mimi nikule.
Fika.
Na nimepita pale nikapata sufuria umemwaga maji juu. Leo umeanza na kisirani.
Nini? Hebu niambie maneno mimi nielewe.
Na I hope sio vile akili yangu inataka kujifanya ifikirie. Endo niletee. Ndio nianze kukula. Endo niletee.
Mume wangu, si ukiongea neno uongee nielewe. Sasa wanasema nikuletee, nikuletee nini? Ha?
Wewe unajua chenye nataka. Ukifanya makosa kumzango ni itabidi uende kwenu. Ukuje na shangazi yako. Na vile huwa ana complain ati miguu imefura haiwezi kutembea. Haya. Mka sino Kenya kufuroza.
Mwanamume mzima na akili zako lakini huwa hufikirii hashika ule.
Ah, mimi naanzanga na mkate kwanza. Naanza na mkate kwanza. Hiyo ukijaribu tu kwa bahati mbaya ukule. Wewe kwenu. Sasa hata ungekuwa unaongelea kwa njia ukielekea nyumbani.
Kwani sikujua? Si nimejua huwa watakai ndo nikaika kule ndani.
Haya, lete maji sasa ninawa nikule. Unataka kuongeza supu hapa?
Hebu nani osha mikono unywe ule hiyo chakula. Sasa mwanamume mzima we mume wangu, siku zote nikwambia haya mambo kama haya ni aibu.
Haya. Enda upike chai. Enda upike chai kwa sababu nikimaliza TV kukula pap chai thermos mbili ndio nitoke. Huyu mwanamke kazi yake ni kupewa tu papa papa. Hata ugali badala angeniwekea kwa moto. Utile maka. Maliza kupika chai. Katwini, umesahau nini?
Namba. Nimefukuziwa school fees, nimeambiwa siwezi kalia exam kama haijalipwa.
Unaona? Ungerudi huko kwa shule niko nakuja kuongea na walimu.
Sasa babu nitakaa aje na nimeambiwa nije nichukue school fees ndo nikalie exam. Kwa sababu sijalipiwa. Tafadhali nimekupata umekula.
Ah, ngoja kwanza. Wachana na chakula, nakana chakula.
Babu nasikia njaa sasa.
Unaona nini Katwini? Jana nilikuwa niende nikulipie.
Lakini nikakutana na shughuli yenye ilikuwa very urgent. Very urgent.
Yaani babu unataka kunifanya mimi nisome na unajua kusoma kwangu ni umuhimu.
Sio hivyo, na hata sikuwa najua mtihani ni leo. Sikuwa najua mtihani ni leo. Nilikuwa nafikiria labda hata mnaweza kaa mpaka next week kwa sababu hata kufunga mfungi saa hizi.
Weka tu.
Naam shosh.
Hapo unafanya nini we?
Nimefukuziwa school fees.
Amesahau kitabu.
Nimeambiwa sitafanya exam kama sijalipiwa school fees bibi.
Mume wangu.
Ni vile jana nilikuwa na shughuli. Ilikuwa tu ni urgent, si kukuambia. Pesa vile nilienda naye hivi nikatumia, ndio nilikuwa nataka nirudi.
Hebu ngoja ngoja. Yaani ile pesa ya mjukuu wangu ndio ulikunywa nao pombe? Ha?
Nilikuwa na shughuli ya ghafla.
Ah.
Nilipata tu shughuli ya ghafla pap. Huyu ningekuwa nimemshughulikia.
Kwa hivyo wewe uona raha vile akiwa hapa ndani ya nyumba, si ndio? Eh.
Hapana, si niko na kueleza. Mimi nilikuwa na shughuli. Nilikuwa naenda lakini kufika kwa njia nikakutana kuna kitu ikanishika yenye ilikuwa very urgent.
We.
Very urgent. Hata ingekuwa wewe bado tu ilikuwa urgent.
Mume wangu. Yaani hiyo pesa yangu ya chama mwenyewe naficha ficha nifanye chama, nifanye biashara. Nimekupa ulipie mtoto shule, umeenda kwa watu ambao hawakuelezi ukweli ama uongo. Umezinywa hizo nani pesa. Angalia mtoto ndio. Sasa mimi nitafanyaje tena jamani mume wangu? Ni maisha gani haya tutaishi ya kila siku maneno? Nikificha waja, lakini haya angalia, wacha kae huyu kwa sababu ya huo upuzi wako. Na nitakuona safari hii. Hebu twende Katui nikakupe chai huyu. Mwanamume sijui kama mwanaume.
Sasa mnafikiria mkileta kisirani ndio sitakula? Kukula tu ni lazima nikule. Pesa Vincent za kidogo. Ni ukweli? Niliweka ikaingia tu ndani kichwa.
Ni nini?
Nini babu? Ni nini?
Wewe ndio umekuwa hapa unajilambalamba. Oh, pesa mtoto, pesa mtoto. Saizi unaongea na milionea.
Ah, hebu ngoja. Ni nini? Hebu niambie mimi usinitie pressure.
Mimi jana unaona vile ulinipatia pesa nikiwa naenda shule. Nikaenda nikafika pale nikapata watoto wengine wako wanaongelea. Ati ukiekelea tu hivi, ukiekelea tu hivi unaweza ukashinda. Mimi nikasema mimi mara nyingi bibi yangu ananichukua kwa mtu mjinga. Si wacha nijaribu.
Hebu ngoja.
Ngoja, ngoja.
Weki uko mzima ama umerukwa na akili wewe?
Niko mzima sasa hivi vile tunaongea na nyinyi hapa.
Ehe.
Vile tunachukua distance hii ndogo. Mimi saizi niko na 2 billion.
Ngoja ngoja ngoja. Ya nini?
Gai, gai, gai.
Ya umefanya
Ndio hii niliwekelea, nikawekelea kichwa na zote zimeingiana ndani.
Babu, twende unipeleke shule.
Nakupeleka sasa hivi.
Ai, twende!
mume wangu.
Hata ukitaka chukua chakula ukule, kula.
Hapana, ai, tunaenda kula nyama, lakini ugali tena. Sasa bibi.
Mume wangu nakupenda.
Siwezi kula mboga.
Nikachukue bagi.
Fanya hivi. Kama wewe saizi chukua bag twende kwa shule. Nimefikiria. Nimekumbuka. Hauendi hiyo shule sasa.
Naenda wapi shule bibi?
Hauendi hiyo shule. Ile kitu tutafanya. Unaona kina Victor? Niko nawapigia simu saa hizi. Wanataka za kuona saa hii new billionaire.
Hebu ngoja wewe mzee. Hey. Wacha nikwambie kitu ambacho kitakusaidia wewe na hata watu wengine. Ni sawa umepata pesa.
Yeah. Yeah.
Kupata kwako pesa leo, hebu nyamaza mimi niongee usikie.
Endelea.
Huyu unamtolea nini kwa shule yake alikuwa akisoma?
Nimezoea kelele zako hizi. Hiyo shule hawako wanamfundisha vizuri. Unaona kama sasa walikuwa wamemfukuza. Hiyo unajua ni madharau. Kama wangekuwa tu wanajua ile kitu nilikuwa nangojea, mtoto wangemgusa. Katuni angekuwa ametimuliwa shule.
Nyinyi watu ambao mnapata pesa kwa ghafla, mnadharau walimu. Mtoto alikuwa anasoma hapo, wengine wamesoma hapo, ni madaktari, ni madereva, ni maloya. Wewe kwa sababu mpata pesa leo ndio umesema hata mwanangu asome. Mbona tabia gani hii lakini? Na wacha hivyo.
Victor. Unakumbuka jana usiku ule nilikueleza? Kameingiana.
Sasa tena niambia amepata pesa sahihi.
Kameingiana.
Wacha tuuliwe hapa sasa.
Fanya hivi. Enda kwa mkasa saa hii. Mwambie akupatie wazee wanne wakuja wapime hii plot. Niko naiuza. Mnafanya nini huku ndani? Simharakishe mkuje twende. Saa hizi hata ningekuwa nimeshafika Nairobi.
Baba Katwini, yani saa zote makelele. Wewe utazeeka lini wewe lakini?
Saa hizi kitu yenye unaniambia tungekuwa tumeelekea tumefika town. Tafadhali. Harakisheni.
Si uende tu kiasi.
We, hello, hapa ndo kwa mzee wa kofia.
Alafu ile koti yangu wewe.
Excuse me, hapa ndo kwa mzee wa kofia.
Kuwa na heshima kidogo. Billionaire, new billionaire in town, mzee wa kofia.
I'm not interested in your millions. Wewe sio milionea wa kwanza, neither wewe ndio utakuwa wa mwisho. Mimi naitwa GK.
JK kutoka wapi?
Nimetoka KRA. Iko nyumba pale uliacha Nairobi na ulipotea kulipa land rates, kulipa ushuru, ukapotea ukaacha. So tumekulocate, tumekutafuta ndo tukakupata hapa.
Yes.
Pia tumesikia umeshinda pesa fulani hapa, pia hiyo tunataka kukata ushuru.
Mimi hakuna mtu amewahi tokea bilionea kwa hii kijiji kama mimi. In fact,
Swali ni tuende tuuze hiyo nyumba ama utalipa hiyo ushuru?
ile kitu mtafanya ni hii plot mtauza kwa sababu huko ndio niko naelekea. Pesa mkiona mnitumie ni sawa, mkiona pia kwa sababu huko ndio naenda.
My friend, sisi tunaenda kuuza hiyo nyumba. Kama huna namna ya kulipa,
Usiuze hiyo nyumba, huko ndio niko naenda. Hebu nini kenja sasa hivi unaniambia utaenda kuuza?
utalipa hiyo pesa ama utalipa?
Pesa nitalipa, ni pesa ngapi hiyo?
Ni 20 million.
20 million peke yake ndio unakuja kunitishia hapa. Wacha nikutumie.
Account number ndio hii kama unataka kulipa.
Wacha nikifika immediately niko nanunua simu. Alafu niwatumie. Hiyo account.
My friend, tumekupea siku ngapi? Kama uuzi, kama ulipi tunauza hiyo.
Kesho asubuhi nitakuwa niko Nairobi.
Kama ulipi tunauza hiyo nyumba.
Okay, sawa sawa.
Tunaelewana?
Niko nakuja huko. We, harakisheni twende.
Tunakuja baba Katwini.
Mnajifuruta furuta nini hata sasa tungekuwa tumeshafika.
Wewe utazeeka lini lakini? Eh?
Mtu ukipata pesa huwezi sema.
Hapana. Mgeni amekuja, msikize. Hawa ni watu wa KRA. Eh?
Sasa alikuwa anasema ati anaenda kuuza hiyo plot yenye tunaenda ndani saa hizi. Ndio nimemwambia wacha nifike huko ninunue simu mpya ile nilikuwa niliona kwa waki advertise. Niwatumie pesa zao. Sawa?
Lakini kwa nini uwe na madeni mpaka watu wa KRA jamani?
Saa hizi vile tumepata pesa tunaenda kusote hizi madeni zote. Twendeni.
Sikiza, wacha nikwambie. Mtu yoyote akija anataka kuongea na yeye, msikize.
Alafu wewe, unajua vile nimekuwa naongea na huyo jamaa nilikuwa nakuona tu kando macho yako. Wacha kure kumondo kumundu wa KRA yoyo.
Acha twende.
Ati mimi ninamtaka nani?
Alafu utaona nitakutandika.
Ah.